Now, meanwhile, a somber mood engulfed Elwak area in Mandera County as residents gathered to lay to rest three people who were shot dead on Tuesday. The burial ceremony took place even as another person was shot dead Thursday by police while dispersing youths who were protesting over Tuesday killings. Now, Tobias Chanji was in Mandera and filed the following report.
It was running battles between police and residents who had burnt bonfires protesting the killing of three people that included two brothers and a cousin. The three were Ali Ibrahim Hassan, Siadi Ibrahim Hassan and Saddam Ali. And as the black smoke billowed beneath it, a 26-year-old man lied down in deep pain after being shot by a stray bullet, bringing the number of those who were shot dead to 4.
Kama sisi ni wananchi ya Kenya, hii serikali kama anataka kulinda sisi ulinde, kama hataki ondoke, bali hawa wanaishi sasa kumaliza wananchi. Mwenye anachunga mbuzi, mwenye anachunga ng'ombe, yeye anamaliza watoto kila siku, watoto maka 30, maka 10 watoto. Sasa ile jamaa ile inauawa iko mwanamke mbili, iko watoto 20. Sasa watoto hii sasa serikali achukue alinde.
Sasa sisi swali letu kama wa vijana wa Elwak, tunataka kuuliza serikali kama ukweli hii maeneo ya Elwak, hii maeneo ya Elwak ni kweli ni kama ni Kenya.
Ni kwanza kufanya demonstration ni haki iko kwenye katiba, ni haki ya kila Mkenya kufanya demonstration, lakini wanafaa wafanye katika kulingana na sheria. Lakini huyu jamaa mwenye aliuawa, kijana mdogo ambaye na ni mwanafunzi na ni mtoto wa shule, hiyo kisa imeleta huzuni.
It is alleged that the three were picked on Tuesday by anti-stock theft unit and only to be found dead on Wednesday at El Aram area. Although still yet to be confirmed, some sources have intimated that the three were members of Al-Qaeda affiliated Harakat Shabab Mujahideen. Both locals and leaders who were led by Area MP Adan Sheikh, however, read a different script and insisted that if was so, the police ought to have arrested the three and presented them to court.
We believe these are innocent young souls. We don't know who basically did what they did, but we are told that the government agencies involved in which are supposed to be protecting these wananchi were the same ones who are now responsible for this act of cowardice, killing people at point blank. This is totally unacceptable, and we demand explanation from the authorities involved.
Lakini siku ile watu watakufa, ambayo wananchi wa kawaida watakufa, ndio tutasikia Al-Shabaab ameuawa. Lakini siku moja hatujaona Al-Shabaab na askari wamepigana na wameua Al-Shabaab kwa hiyo maka yote. Sasa wananchi wamekuwa victim kila upande. Upande wa Al-Shabaab naua, wale wamebaki jeshi wanaua.
At the same time, condemned the police and called on youths to have restraint.
And I want to condemn also the boys, the violence has no place. Na nataka hii shida ambayo tuko naye iweze kusimama mara moja, kwa sababu vijana hivyo sio njia ambayo tunaweza kutafuta suluhu.
Behind me are residents from Elwak with the three bodies that were shot dead yesterday, but are still pondering about the fourth body, with many questions being asked. Why are these killings? Tobias Chanji, KTN News, Mandera County.